Wote, tunaombea wote.
Ni maombi kwa Afrika, maombi kwa Afrika Mashariki, kwenye kanda hizi zetu za SADC na EAC. Ndugu zangu Waganda pale, before being elected, I was working with the East African Community for 26 years. And when I see you people, Uganda is here, Kenya is here, I am touched. Because these are the founders of the former East African Community and the new one. Kwa hiyo tuendelee na ushirikiano wetu huo kupitia jumuiya yetu ya Afrika Mashariki, lakini pia na SADC. Baba Askofu Mkuu, maaskofu wakuu na maaskofu, wachungaji, waumini, itoshe tu kusema kwamba sasa mimi nimeletwa kushuhudia maombi, kushuhudia furaha na utayari wa Kanisa la Ufunuo duniani hapa Tanzania kumweka mbele ya Mungu, kumkabidhi Mheshimiwa Rais, mwenyekiti wa chama chetu cha Mapinduzi, mbele za Mungu kwa kumwombea sala. Sasa nafurahi kusema niko tayari kwa ajili ya kushuhudia maombi haya. Asanteni sana na Mungu.
Hakuna mwombaji ambaye atakwepa majibu hata kidogo. Kila anayeomba kwa wenye mamlaka, Biblia inasema kabla ya mambo yote juu ya mamlaka, takeni dua na sala. Dua na sala. Sasa leo tunachotaka sisi ni kutukana tu. Huyu kiongozi gani? Sijui nini na nini, kufitinisha tu, kugombana. Mimi baba yangu alikuwa afande, alikuwa askari. Kitu aliniambia vitu vitatu, akasema katika maisha yako yote umpende Mungu wako, hakuna Mungu mwingine. Cha pili, upende wazazi wako, hutapata baba na mama mwingine tofauti na sisi. Cha tatu, hutapata taifa lolote kama la kwako. Sasa baba yangu sijui alinifundisha uzalendo au alinifundisha nini? Sasa wewe unapenda vitu gani? Wakati mwingine ukienda kwenye familia fulani unakuta baba anachati, mama anachati, mtoto anachati. Mausia atapata saa ngapi? Alafu unasema mtoto wangu ameharibika. Kwa hiyo hata ukisikia kiongozi wote ana nani, mtoto anaanza kusema huyu hatufai, huyu hatufai. Sasa afikiri baba yako siku alipokosa kulipia ada hakukufaa. Kwa kusema hayo, tunaenda kuomba kwa ajili ya utii wenye mamlaka.
Endeleeni kumweka mikononi mwa Mungu Rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Wajibu wetu sisi kama kamati ya usalama ni kuimarisha ulinzi na usalama siku ya leo na katika siku zote ambazo mtaendelea kuwa na maombi haya kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Lakini la pili, niseme tu tuna kila sababu ya kumwombea rais wetu. Yako mambo mengi ameyafanya katika miaka miwili ya kitaifa, atayasema mgeni rasmi. Na niwaibie siri, mgeni rasmi mliyempata Mheshimiwa Baba Askofu Dr. Paul Bendera, mmempata mtu mzito kweli kweli. Pigeni makofi mengi sana. Huyu ni mjumbe wa kamati kuu. Sasa kamati kuu wanakaa watu wafuatao. Mbele pale Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukigeuka huku unamwona makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukigeuka huku unamuona rais wa Zanzibar. Ukigeuka huku unamuona waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukigeuka huku spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukigeuka huku spika wa Baraza la Wawakilishi kule Zanzibar. Hao ndio watu ambao anakaa nao mgeni rasmi mliye naye siku ya leo. Neno lake moja tu mgeni rasmi huyu Liko kwa Mama Samia Suluhu Hassan, neno lake moja. Na nilipoona Mheshimiwa Baba Askofu ashaanza kunichongea kwamba mgeni rasmi atamke kwamba niwepo, kabla mgeni rasmi hajatamka, Jumapili nitakuwepo. Mtandao wa kilomita 52.26 kwa ajili ya kutangaza lami barabara za zege na zinawekwa taa zake za usiku. Makofi mengi kwa rais wetu mpendwa, na mna kila sababu ya kumwombea.